Na kukumbushana kama kawaida ma baina al-adhan wal iqama. Na leo insha Allah taala tutakumbushana juu ya umuhimu, ama tunaweza pia tukatumia lugha nyingine, wa ulazima wa Muislamu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ambao ni waja wake. Angalia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda, na kama yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojitangaza akasema, sabaqat rahmati ghadabi, huruma yangu imeitangulia hasira yangu. Yani huruma iko mbele kuliko nini? Kuliko hasira. Hebu tujiulize, ni makosa mangapi ambayo kwamba tunayoyafanya kumfanyia Allah? Ni mingi sana. Na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ingelikuwa ni mwenye kutupatiliza kwa kila makosa, kungelikuwa na kiumbe hapa duniani, tungelikuwa tushamalizika. Lakini hii yote, lau mwanadamu atakaa, atakuwa na tadabbur na tafakkur, atakuwa ni mwenye kufikiria na mwenye kuzingatia, ataona kweli kwamba huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mbele zaidi kuliko nini? Kuliko hasira zake. Ndio tunaambiwa yaumul qiyama kuna watu wawili watakaoletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana wawili kama hawa watakuwa wamehukumiwa waingie motoni. Mmoja atakwenda mbio na kujitosa ndani ya moto, na mmoja atakwenda kisha atamrudia tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamwambia, ya Allah, nilivyokuwa duniani nilikuwa nikisoma hadithi, nikisikia hadithi kwa mashekhe. Kuna hadithi ambayo kwamba inayosema sabaqat rahmati ghadabi, kwamba huruma yako imetangulia nini? Hasira yako. Lakini ya Rabbi, mbona leo naona tofauti? Naona kwamba hasira yako ndio imetangulia nini? Imetangulia huruma yako. Sasa ile ilikuwa tukiambiwa, kwani ni urongo kwamba hasira yako wewe iko nyuma, lakini huruma yako iko mbele? Lakini leo tumekuja kushuhudia tofauti kabisa tulivyokuwa tukiambiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya hiyo ataambia, basi acha nikuonesha kwamba kweli huruma yangu imetangulia hasira yangu, nenda kaingie janna. Allahu akbar. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha, atasema yule nilimwambia mwenzake aingie motoni na kaingia humo, nileteni. Mbona yeye akuja kulia kuomba angalau? Ataletwa yule bwana. Atakapoletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, mbona nilivyosema uingie motoni ulienda moja kwa moja, haukuja kwangu kunililia angalau kuniambia kitu chochote nini? Alisema nini? Unajua bwana alisema, ya Rabbi, nilikuasi duniani, ulitukataza tukayafanya yale ambayo kwamba ulitukataza, ulituamrisha na sikuyafanya yale ambayo kwamba ulituamrisha. Sasa nikaogopa tena nisije leo tena nikakuasi tena mbele yako. Leo umeniambia niingie motoni nianze kujivutavuta. Nikasema hapana, yale duniani yatosha, hapa wacha nisikilize amri ya Allah. Kwa sababu ya hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia basi naye pia nenda wapi? Nenda peponi. Kwa hivyo Allah, ndugu zangu Waislamu, huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko juu juu yetu sisi wanadamu.
Hebu niulize swali, ni kiumbe gani ambaye utakayemkosea kisha awe ni mwenye kutangaza kwamba njoo uniombe msamaha nitakusamehe? Ha? Yaani mimi nimekukosea wewe, mwenye ambaye kwamba afaa awe na hamu ya kuomba msamaha ni nani? Ni wewe uliokosea ama ni mimi niliyokosea? Mimi ambaye kwamba niliyokosea, si ndio? Ndio nafaa niwe na hamu na kutafuta watu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuomba msamaha, na watu ambao kwamba tutakaozungumza tuyamalize haya mambo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko tofauti kabisa. Yaani sisi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio asema njooni mniombe msamaha nitawasamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia huruma na shafaka na hanan ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, sema useme nini? Useme kuambia ya ibadi, enyi waja wangu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, zungumza Muhammad kuwapatia habari hawa waja wangu ambao kwamba alladhina, ambao kwamba asrafu. Tunajua maana israfu, si ndio? Tunaambiwa katika Uislamu tusifanye israfu, si ndio? Si adhnabu, ni asrafu. Yani maana asrafu, ukisikia kitu mtu amefanya israfu ni kwamba nyumbani kwake, kwa mfano akipika kilo moja ya mchele itafanya nini? Itamtosha. Lakini yeye asipike kilo moja, akapika kilo moja na nusu. Hii ni nusu, atafanyia nini? Atamwaga tu, si ndio? Hii ndio inaitwa israfu, yani amefanya zaidi ya mahitaji yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, kuambia hawa waja wangu, si adhnabu, si waliofanya madhambi tu, asrafu, wamepita mipaka katika kufanya madhambi, yani wamefanya wakafanya wakafanya na zaidi. Allahu akbar. Yani usiwaambie tu wale waliofanya madhambi kidogo, pengine amekosa swala ya jamaa, ameswali lakini amekosa jamaa, labda pengine ameangalia mtu, amemwangalia kwa jicho la dharau. Amefanya akafanya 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 mpaka ni mtaa mzima, mji mzima, nchi mzima wanamjua kwamba fulani number one kwa madhambi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala jua hayo yote, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, wale waliopita mipaka katika kufanya nini? Madhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa juu ya rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirudi kwangu mimi kutubia, na mimi nitawasamehe madhambi. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini na bahati mbaya mkafanya madhambi, tubu ila Allahi, basi tubieni, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aya katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anataka kutuonesha kubwa zaidi, anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda at-tawwabina, wenye kutubia mara kwa mara. Yani ukiambiwa mtu yutubia mara kwa mara, ina maana pia hufanya madhambi mara kwa mara. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajali, wewe fanya madhambi utakapofanya. Umemuasi swahili baada dhuhuri, kabla salat al-asr ukatubia, baada ya salat al-asr ukafanya tena madhambi, wewe rudi tu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda hao wenye kufanya madhambi mara kwa mara na wenye kufanya nini? Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyekosa, hata mimi naizungumza pia, hata yule anisikiliza pia, hakuna asiyekosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanadamu wote ni wenye kukosea, hakuna asiyekosea. Madamu una jinsia ya binadamu lazima utafanya nini? Utakosea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wabora wenu wa kukosea ni wale wenye kufanya nini? Wenye kutubia. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi